Hi guys, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. I have some very very good news for our dear Faith Kathambi. Niko hapa na watu wawili, huyu anaitwa Dave, asante sana mheshimiwa. Huyu anaitwa Kate, and we are here because of Kate Interiors and Deco. Yaani Mungu ameongea, amewagusa, wakasema huyu tumemjengea nyumba, nyumba iko tu hapo kama hall eh? Wakasema wambariki na five, ni five?
Five seater.
Five seater, eh? Ndio five seater. Yeah, chaledi yeah? Wametupatia kitanda, wametupatia kitanda ya 4 by 6, wakatupatia nini ya sitting room.
Yes. 4 by 6.
Yaani sasa nyumba imeanza kupambwa. God bless you Kate.
Yes.
Yaani ubarikiwe sana.
Asante.
Unaambia nini Wakenya?
Okay, Wakenya nawaambia
Kuja na hapa. Asante.
venye tuliona history ya Faith ilitushika, especially now tuko 21st century.
Yes.
Mtu kama Faith anapigwa juu ya unga.
Juu ya unga.
So kama sisi tulisikia hapana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumwendea vyema kabisa Faith Kathambi ambaye ni mwanamke aliyetrenda a week ago baada ya kupigwa eti kwa sababu ameiba unga wa ngano aweze kumpikia mtoto wake huyu mchanga, na ikaweza kupelekea Eric Omondi kujitokeza na kuwalai Wakenya uweze kujitokeza under team Sisi kwa Sisi kuweza kumsaidia Faith Kathambi, na aliweza kudokeza kwamba anataka kumnunulia kashamba na pia kumjengea nyumba Faith Kathambi, kitu ambacho kimeweza kutimika. Eric Omondi hapo awali aliweza kuonyesha progress ya nyumba ambayo anamjengea Faith Kathambi baada ya kununua shamba humu Nairobi. Na hivi sasa Eric Omondi ameenda mbele na kudokeza kwamba kuna hawa wanaofahamika kama Kate Interior and Decor at Kate Mwigi walienda mbele na kudonate beautiful set of sofas na kitanda to Faith Kathambi, na akaenda mbele na kusema, "God bless you so much guys, you can donate any household items, we will appreciate. Alafu keep sending whatever you can to Faith Kathambi on a number 0742 37 94 27." Na akasema tumalize nyumba leo waingie. Na hii post iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans ambao walikuwa naye kusema. Freak naye akasema hawa tunaenda kuwa promote venye inafaa. True Black naye akasema semeni Eric abarikiwe. Nekesa kila kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Lizzy Lombo, when it's your time not even time itself can stop you. Ukiangalia vyema kabisa, wengi wamefurahishwa na kitendo ambacho Eric Omondi ameweza kukifanya. Guys, that's all for today. Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe for more update.